Basi kwa heshima na taadhima niwaombe waandishi wa habari maswali yenu. Nianze na John Malwa, alafu atakuja dada pale mwenye miwani, atakuja Mheshimiwa Msuya, kaka mwenye nyeusi pale wa nne, na anayefuata atakuwa mtu wa tano. Wengine tutakuja session ya pili. Karibu John Malwa. Mic ipo hapa.
Mheshimiwa mwongozaji na makamu mwenyekiti, kwa nature ya jambo lilivyo, tunaomba kidogo mtuongeze maswali, sababu mimi mwenyewe na maswali sita. Kwa hiyo tuvumilieni tu, kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa.
Mheshimiwa Makamu,
Naitwa John Malwa,
Mheshimiwa John Malwa, Mheshimiwa Makamu ameruhusu maswali kadiri mwezavyo. Kwa hiyo ruksa.
Jambo Television. Swali la kwanza Mheshimiwa Lissu, kwa nini mkutano huu usingeufanyia kwenye ofisi za chama, umekuja huku? Tunataka kujua. Swali la pili, sehemu kubwa ya mapungufu ya uongozi unao challenge kwa sasa ni mapungufu ambayo yamekuwa yakisemwa kuanzia miaka mingi ya watu ambao walikuwa wana uchallenge uongozi huo, kwa maana ya uongozi wa mwenyekiti. Tukianza kwa Chacha Wangwe, alikuwa anazungumzia masuala ya udhibiti wa fedha. Wakaja kina Profesa Kitila Mkumbo na wenzake, wakaja kina Mwambe na wenzake na Mzee Sumaye. Lakini nyakati zote hizi Mheshimiwa Lissu, wewe ulikuwa mtetezi wa uongozi wa Freeman ambao wewe ndo unataka kuuchallenge kwa sasa. Miaka 15, miaka 16 ya yale mambo ambayo walikuwa wanalalamikia kina marehemu Chacha Wangwe, wewe unakuja kuyasema leo. Lakini wakati wanalalamikia, wewe ulikuwa unaona ni watu wanaokuja kuvuruga. Swali langu mimi, tukisema ulitumika na Freeman na uongozi wake kuzuia au kupambana na waliokuwa wanapambana naye kutaka kuyarekebisha haya, lakini sasa hivi amekudamu, ndio maana unataka kumchallenge. Swali la pili, swali la tatu, mbinu tofauti. Umekuwa makamu mwenyekiti sasa huu mwaka wa 5, lakini umekuwa mwanasheria mkuu wa chama, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani. Kwa nini kipindi chote hicho ulishindwa kushawishi chama kitumie hizo mbinu unazosema mbinu tofauti kukabiliana na mazingira ya kisiasa? Uje leo kwamba watu wanaamini vipi sasa? Yaani kwamba kwa sababu wewe unataka uwe mwenyekiti ndio uzitumie hizo mbinu. Wewe ni msaidizi namba 1 wa Freeman Mbowe ambaye ndio uongozi unao uchallenge, unasema kwamba tunahitaji mbinu mpya. Kwa nini ulishindwa? Swali la nne, ukomo wa madaraka. Mheshimiwa Lissu, wewe ni wakili, tena wakili ambaye ana heshima zake kwenye hii nchi. Chama hiki kilikuwa na ukomo wa madaraka kama ambavyo umeeleza wewe hapa, waanzilishi wake na Bob Makani waliweka. Wakati ukomo wa madaraka unaondolewa, wajibu wako wewe kama mwanasheria ulikuwa ni upi kiasi kwamba leo ndio uje kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka ukomo wa madaraka, kwa sababu tu inawezekana kutokuwa na ukomo wa madaraka kuna kuya vigumu kwa mwenyekiti. Swali la nne,
La tano. La tano kaka.
swali la tano, umezungumza mifumo ya uchaguzi.
Ungewapa mawili mawili, manake anaweza kayabeba yote.
Umesema Chadema ina mifumo isiyofaa ya uchaguzi ndani ya chama. Kama hivi ndivyo, makamu mwenyekiti, Chadema hii inatoa wapi uhalali wa kuinyoshea kidole Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwamba Mifumo iliyopo ya uchaguzi wa nchi ni mifumo mibovu, na umetoka na slogan hapa, no electoral reform, no election. Ninyi wenyewe mmeshindwa kutengeneza mifumo ndani ya chama, mifumo safi. Huo uhalali nyinyi, audacity ya kuihoji CCM mnatoka wapi?
Na, la mwisho, naomba usikivu, naomba usikivu.
Swali la mwisho kuhusiana na matumizi ya fedha, uratibu wa fedha. Kwanza tunataka kujua mfumo uliopo sasa ndani ya Chadema wa ukusanyaji fedha kutoka kwa wananchi na wanachama ukoje, ambao unasema ni hatari kuumilikisha mtu mmoja. Lakini Lissu, wakosoaji wa jambo lako hili wanasema Tundu Lissu hana uwezo wa kumobilize resources za kuendesha chama. Anaweza akawa ana kweli ni genuine, lakini chama ili kisurvive una haja ya kuwa na mtu ambaye ni good mobilizer, good fundraiser ili chama kipate fedha. Hapa wewe unakuja unasema kwamba kwa sasa inaonekana yani ni kama vile mambo yanafanyika gizani. Lakini Tundu Lissu, hizi harakati za siasa kuna wakati ambapo inahitaji uchukue hela za wana CCM au hela za CCM ili uje kukijenga chama cha upinzani. Sasa swali langu mimi, unataka uongozi uliopo uje useme tumechukua hela hapa, tumechukua hela hapa ili tuje kukijenga hiki chama. Huoni kwamba kuna mambo fulani ya hasasa ya kifedha yanahitaji confidentiality? Sasa lakini pia je, hili swala la wewe kwamba wewe mwenyewe manake ni mtu wa harakati, hujui fedha zinapatikanaje, huna fedha, hiki chama utakiendeshaje wakikukabidhi?
Asante.
Asante.
Asante. Asante John Marwa kwa maswali yako matano. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Hakuna swali ambalo halina majibu. Tunayemtiania hapa atajibu maswali yote. Tuweni watulivu. Dada, ukiwa kama mtu wa pili, naomba uulize maswali yako. Naomba uya confine kidogo, yawe yasiwe marefu kama ya John, tutakesha hapa. Tafadhali.
Mimi ni Restuta James, ni mwandishi wa habari kutoka gazeti la Nipashe. Mheshimiwa Tundu Lissu, umezungumzia mifumo ya uchaguzi ndani ya chama. Nilitaka kujua uchaguzi una mambo matatu au mawili. Unaweza ukashinda, unaweza ukagombea ukashinda, unaweza ukashindwa, unaweza mifumo iliyopo ambayo wewe unailalamikia ikakutema automatic. Utafanya nini? Utachukua hatua gani katika hayo yote yakitokea? In case hata utashinda, utafanya nini?
Asante Restuta. Msuya, karibu.
Asante. Nina maswali matatu. Kwanza, umeeleza katika hotuba yako kwamba hiyo turning back yako ambayo awali ulisema hautagombea. Of course hata mimi niliwahi kuuliza ukasema hautagombea, na kwa sababu huna mgogoro na mwenyekiti, lakini sasa hivi umesema unagombea. Na kumbuka pia ulisema wewe hujaunda mtandao katika chama ambao utasababisha uasi. Sasa within a very short time umebadilika, unasema unagombea. Umejiandaa kivipi, yani kuhakikisha kwamba unaungwa mkono ndani ya chama ili upate hiyo nafasi? Jambo la pili, hapa kuna wanachama au viongozi wa nchi nzima almost, wawakilishi wamesafiri, wengine umesema usiku kucha, wengine wamepata ajali. Hizi gharama za usafiri, logistic, kukodi ukumbi, misafara, unatoa wapi hizo fedha? Jambo la pili, la tatu,
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
watu wanasema, watu wanadai kwamba Lissu ana msimamo sana,
Tunaomba utulivu. Viongozi tunaomba utulivu kule nyuma.
lakini
Msuya, hold on, hold on. Tunaomba utulivu kule nyuma. Tafadhalini tunaomba utulivu. Tusikilize maswali yatajibiwa. Msuya, endelea.
Lissu ana ujasiri sana, Lakini wanasema pia kwamba Lissu hana busara. Kwa maana hiyo huenda akipata uwenyekiti wa chama akikafika mahali chama kikabomoka mapema. Unasemaje kwa hili?
Asante. Mtu wa nne, Arodia, karibu.
Asante. Naitwa Rodia Peter, ni mwandishi wa Pambazuko Gazeti. Na maswali mawili. Swali la kwanza, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Lissu, Arodia Peter, ukiwa makamu mwenyekiti, lakini pia wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu ya chama kama sikosei, umekuwa ukisikika kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mikutano ya hadhara ukishutumu baadhi ya wanachama na viongozi kuchukua rushwa maarufu kama fedha za Mama Abduli na Abduli.
Erodia Peter.
Sasa je, kwa uongozi wako huo kwenye kamati hiyo ya maadili, ni lini umeitisha vikao hao wanachama wanaowatuhumu wakahojiwa hata kuchukuliwa hatua? Na utuambie ni wanachama wangapi mpaka sasa ambao kamati hiyo iliwabaini kuweza kufanya hayo uliowatuhumu nayo. Swali la pili, wewe ni mwanasheria nguli na kwa mujibu naamini namba yako ya uwakili namba 900 hivi. Sasa kwa muda wote huo ukiwa wakili wa chama, makamu mwenyekiti wa chama, chama kimegombea uongozi wa nchi kuanzia 2019 serikali za mitaa, 2020 na sasa serikali mitaa juzi. Uchaguzi huo umeonekana ni mbaya sana kwa kila mtu. Uliwezaje kukiruhusu chama kikaingia kwenye uchaguzi wa aina hiyo wakati na wao ukijua uchaguzi utakuwa mbaya? Unauhakikishia nini umma wa Tanzania na hata wanachama wenzako kwamba ukiwa mwenyekiti wa chama utaweza kusababisha nchi kuwa na uchaguzi huru na haki? La tatu, niwe radhi. Naongelea moja.
Okay, la mwisho bila shaka.
La mwisho.
Sawa.
Tunavyofahamu wewe ni rafiki wa mchungaji Peter Msigwa ambaye ameondoka kwenye chama chako na anaendelea kukinanga vibaya sana, lakini hujawahi kuzungumza hadharani kwamba aidha umeachana na urafiki na Msigwa au namna gani. Je, hatua hiyo ya kuendelea kuwa rafiki na Msigwa ambaye anakinanga chama na kukidhalilisha, huoni kwamba inaweza kukunyima kura kwa wanachama wako katika nafasi unayoiomba? Asante.
Asante Arodia. Wa mwisho kwa sasa alikuwa kaka mwenye nyeusi pale. Msuya nitakurejea baadaye, nilimpoint kaka mwenye kofia pale. Tutarejea session ya pili.
Swali nilikuwa naongezea hapo kwa rejea kidogo, sio kidogo, mimi sina refu leo.
Kaka,
Kidogo tu naongezea kidogo tu kisha.
okay. Naomba basi umpatie fupi sana, liwe fupi sana tafadhali.
Mheshimiwa Lissu, mimi naitwa Msuya, niko Raia Mwema.
Msuya Suleiman.
Suleiman Msuya, rafiki yako. Swali langu lilikuwa ni kwamba kwa sababu yangu ya haraka haraka, wanaokusapoti ni walioshindwa kwenye kanda, mikoa. Je, huoni kwamba ni dalili mbaya iwapo mwenyekiti akitangaza nia, sababu hata ukishinda utafanya kazi na watu ambao sio sehemu yako? Kwa haraka haraka akasema, je, hili unalionaje?
Asante Msuya. Kaka, tumalizie hapo awamu ya kwanza.
Asante. Naitwa Humphrey, natoka Michuzi.
Naomba utulivu tafadhali, tunaomba utulivu. Humphrey kutoka
Naitwa Humphrey, natoka Michuzi Media.
Lemutus Michuzi, karibu Humphrey.
Michuzi Media. Naam. Swali langu kwa makamu mwenyekiti, kuna
Michuzi as in Issa Michuzi. Ehe, Humphrey Michuzi Media.
makamu mwenyekiti, ulikuwepo kwenye ofisi ya mwenyekiti kwa kipindi chote cha miaka 4. Je, nini kipya ambacho ulishindwa kumshauri mwenyekiti ambacho wewe unaweza kukifanya ndani ya ofisi hiyo hiyo? Hujioni una tofauti na wale wagombea wa CCM ambao walikuwa mawaziri wakuu nao wanaotaka urais?
Asante, tumemaliza session ya kwanza. Tumemaliza session ya kwanza. Naomba mic zirudi. Naomba hiyo mic. Tutakuja session nyingine. Sawa sawa waheshimiwa, wala msio na wasiwasi, maswali yenu yatajibiwa.
Asante. Asanteni. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, kwa sababu wote ambao tumekutana humu, ukiacha wenye kamera na kalamu zao, sisi wengine wote ni viongozi. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, waheshimiwa wenye viti wa mikoa, waheshimiwa wenye viti wa wilaya na majimbo, waheshimiwa wanachama wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naomba kabla sijazungumza haya ambayo ninataka niyazungumze, nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutambulisha viongozi walioko kwenye meza kuu. Viongozi walioko kwenye meza kuu wanaongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama Mheshimiwa Ahobokile Mwaitenda.
Peoples! Peoples! Tuko tayari?
Tuko tayari.
Mbona mna sauti kidogo? Tuko tayari? Kwa mabadiliko? Sawa sawa.
Asante, asante, asante Hobbs. Vile vile kwenye meza kuu kuna Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Omari Athmani Toto.
Makamanda Peoples, Chadema, mko tayari? Nawashukuruni sana.
Kuna mwenyekiti mwingine wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Nicolaus Mapunda.
Peoples. Mpo tayari? Msiogope. Kunapokuwa na mabadiliko lazima muwe mashujaa. Peoples.
Na vile vile wa mwisho aliyepo katika meza kuu, sio wa mwisho kwa umuhimu, ni Askofu Max Machumu Kadutu, wengi wenu mnamuita Askofu Mwana Mapinduzi.
No hate, no fear, no fear, no hate. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya utambulisho wa meza kuu, naomba nifanye jambo la pili, na jambo la pili ni kuwashukuruni wote kwa kuja hapa kushiriki pamoja nami na wenzangu siku hii ya leo. Mmesafiri usiku kucha mlio wengi, wengine mmeharibikiwa na gari njiani. Nimesikia wapo waliotoka mkoa wa Mara, Tarime, wapo waliotoka Bukoba, wapo waliotoka Tunduma, wapo waliotoka Mwanza. Mmetoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuja kuwa pamoja nasi katika siku hii ambayo mimi binafsi nafikiri itakuwa siku muhimu sana katika historia ya chama chetu. Niwashukuruni vile vile waandishi wa habari kwa kufika kwa wingi wenu, na kufika kwa wingi huu vile vile kunathibitisha pengine kwamba siku hii sio muhimu tu kwa chama chetu, vile vile inaweza ikawa siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana wote kwa kufika hapa. Nawashukuru wote ambao wametuwezesha wote kuwa hapa. Kuna watu wametuchangia fedha kwa hiari yao. Kuna watu wametusaidia vitendea kazi, usafiri, wametuwezesha kwa namna mbalimbali kuwa hapa, na wote hao naomba niwashukuru kwa ukarimu wao na kwa majitoleo yao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu wa Chadema, tangu mwaka jana chama chetu kimekuwa katika uchaguzi mkuu kichama. Katika uchaguzi mkuu huu sisi wanachama wa Chadema tumekwisha fanya uchaguzi wa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za chama, kuanzia ngazi ya msingi hadi mikoa, na sasa tunaelekea kukamilisha uchaguzi katika ngazi ya kanda. Mara baada ya kukamilisha uchaguzi wa kanda, tutaingia kwenye hatua ya mwisho ya uchaguzi wa ngazi za kitaifa za chama chetu. Ndugu zangu, naomba nizungumzie misingi ya kikatiba ya uchaguzi mkuu wa chama. Kama inavyofafanua katiba ya chama chetu, uchaguzi mkuu wa chama ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa falsafa yetu ya nguvu na mamlaka ya umma inayolenga kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma kwa kutumia vyombo vilivyopatikana kwa utashi wa wengi kupitia chaguzi huru na za haki. Hayo ni maneno ya katiba yetu ya chama. Aidha, kwa uchaguzi mkuu huu sisi wanachama tunapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kile ambacho katiba yetu inakiita madaraka yetu ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Na hayo vile vile ni maneno ya katiba yetu ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mojawapo ya madhumuni ya kisiasa ya chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ni kuendeleza na kudumisha demokrasia na kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache zinasikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Yote hayo nimeyanukuu kutoka kwenye katiba ya chama chetu. Ili kutekeleza madhumuni haya, katiba yetu imetoa haki kwa kila mwanachama kuchagua viongozi wa chama wa ngazi inayohusika kwa mujibu wa katiba. Aidha, kila mwanachama wa chama hiki ana haki ya kuchaguliwa kuongoza na kuwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya sifa za uongozi. Sasa ndugu zangu, baada ya kuweka msingi huo wa kikatiba, naomba sasa nijizungumze mimi mwenyewe kidogo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa katiba, sheria na haki za binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao